Muda najua rais ako na ratiba ambayo ni imeshikana sana. Karibu sana Mheshimiwa Gachagua, na kisha baadaye atafuatiwa na Mheshimiwa Muchira Kujo. Ndio Mheshimiwa Muchira utakaribia kwa sababu najua ulikuwa unagawa wakati haukupata nafasi ya kusema. Karibu Mheshimiwa.
Your Excellency, our dear President, Your Excellency, the Deputy President, Senator Methu na family, kanisa, all protocols observed. Mungu asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Yangu ni machache, ni kuleta rambirambi zangu on my behalf, my family and on behalf of Ndaragwa people ambao Senator Methu, walikuchagua vizuri na waliniambia wakati walisikia nakuja nije nilete rambirambi zao, na wanasema pole sana na mko pamoja, na kuna wengine wamekuja wako hapa, kwa hivyo najua umewaona. We are still behind you and we are very happy because tunaona venye unatuwakilisha pale kwa Senate. Yangu ni kuambia tu venye mahubiri yalisema, hakuna jambo ambalo hutoka Mungu kutoka nyuma, yote Mungu alikuwa ameyapanga. On behalf of Ndaragwa, Your Excellency, ningetaka kusema tumeona maajabu. This time round, we can feel the presidency. The times you've come to Nyandarua, we've never seen that. Na ningetaka kuripoti kwako kwamba we are behind the government. Tumeona vile mnafanya ama tunafanya. I'm in UDA, kwa hivyo niko ndani hapo. And ningetaka kuripoti today that wakati ulikuwa Ndaragwa, Nyandarua, Ndaragwa, uliwasha kama umefungua barabara. I can report to you that contractor amefanya 10 kilometers na hajatoka kwa site. Kwa hivyo watu wakipiga makelele huko na huko na huko, tunajua what you are doing. We've never seen that. 10 kilometers in 4 months. It is incredible. And I can also report to you that he has promised to do 7 kilometers in the next 4 months. Juu nimepata nafasi ya kusimama hapa, Your Excellency, nataka kukukumbusha uliniahidi utanishika mkono kuhusu ile maji ya Kirima Water Project, kwa sababu maendeleo yako yanaonekana, na ile jambo ningeomba ni watu washikilie serikali ili iendelee kuleta haya maendeleo. Na kuna jambo lingine, like a Mount Kenya leader, I would like to tell you here mchana, Mount Kenya hatuna Mungiki. Mount Kenya hatuna Mungiki. What we have, Your Excellency, is unemployed youth. Is unemployed, well, unemployed youth. And that's why tunakufuata wakati unasema mambo ya housing. Because hizi nyumba unasema zijengwe, vijana wetu wataacha kuitwa Mungiki wakikaa huko na huko, juu watakuja wapate kazi. Na uendelee hivyo hivyo, tuko nyuma yako, Ndaragwa tuko nyuma yako, na ningetaka kukushukuru kwa kutuamini. I would like to thank you for believing in our Rebecca Miano. Umempeleka vizuri na anatushirikia vizuri, and I can tell you, you'll see that Ndaragwa can produce workaholics. Thank you and God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Muchira, karibu sana na asante kwa.